Pata picha. Unarudi nyumbani baada ya kupata barua inayosema kaka yako amepotea, tafadhali rudi nyumbani. Unarudi zako nyumbani na unakutana na baba yako. Inakuja kujulikana kwamba kaka yako hajapotea bali amekufa. Na mwili wake umepatikana ukiwa umechanwa chanwa. Wanakijiji wanasema labda ni mnyama wa mwituni umefanya hivyo, lakini uvumi unaenea kuwa ni jambo la kutisha zaidi, mbwa mwitu mwenye laana. Unaanza kuchunguza chanzo cha kifo cha kaka yako, lakini na wewe unashambuliwa na mbwa mwitu. Badala ya kufa, unaamka ukiwa na laana ya kugeuka na kuwa mbwa mwitu kila mwezi ukitokea wote. Hali inakuwa mbaya ukiwa mbwa mwitu unashambulia watu bila huruma. Katika harakati za kutafuta njia ya kuondoa laana hiyo, unagundua siri kubwa kwamba baba yako naye ni mbwa mwitu. Mbaya zaidi, baba yako anafurahia hali yake ya kuwa hivyo na hata ndiye aliyemua kaka yako. Mvutano mkubwa baina ya wewe na baba yako. Wakati wa mwisho wa mvutano, wewe na baba yako mnapambana. Mnapigana sana katika jumba lenu la familia. Unamshinda baba yako kwa kumwangusha motoni, lakini na wewe mwenyewe umejeruhiwa vibaya. Unatoroka kijijini hapo, lakini laana yako bado ipo na wewe kokote uendako. Mwisho wa huzuni unakuja wakati mchumba wa kaka yako anapogundua kuwa njia pekee ya kuzuia mauaji zaidi ni kukua, anakupiga risasi kwa machozi, anakuwa ili kuokoa maisha ya watu wengine.